Have a surprise. You like surprises? Come, come.
So you know.
A very flashy car. Yeah.
Ni mzito hiyo.
Mbaya.
It's ni mbaya.
Ni mbaya. Congratulations, baby girl.
Very, very big congratulations.
Mimi nakwambia ukienda kwenye page yako Akokoval uende ukiwa na pressure pills because number one, ile shopping tu anafanyaga ya wiki moja ni mbaya.
Pressure, Brufen.
Ni mbaya. Let alone hata gari, let alone hata nyumba jamani.
Shopping tu.
Kuna watu wanaishi jamani. Kuna watu wanaishi. Lakini tumesema hii mwaka msituambie ni God. Hii mwaka mtu peleke huko.
Mtuonyeshe, mtuonyeshe huyo God.
Kushtuka tutashtuka lakini tutafanya mnavyofanya.
Mtuonyeshe.
Hot 96.
Ati unataka kuwa content creator in 2026? Who do you think you are? No, seriously, before you get defensive, who do you think you are? So Akoko Val amenunua gari, a Mercedes to be specific. And in January, let me tell you, this girl is exactly who she thinks she is. No wonder last year wakati aliwin ile award, was it the food content creator of the year? When she won it, alafu akaulizwa like, what do you think? Akasema it's my turn. And we were so offended because what do you mean hakukuja akatuambia, oh, you know, I am very surprised that I won it. I don't deserve it. It is just by sheer luck. Even other people in this same category deserved it more than me. No, she was just like, it's my turn. And it has been her turn with the house, with the car, with all the wins that she's been getting, and she deserves them. Toka hapo uende kwa Murugi Munyi. I saw she was selling her other car, not because ati anataka ku trade in, because she has already bought another one, so anataka kuuza this one that she already has. And you know what you can learn from these two girls? Is that these girls are exactly who they think they are. So kuna hiyo statement enye unaambianga, gosh, you're exactly who you think you are, and it's usually taken like a compliment. But it really isn't when you think about it. Ni statement too, it's a statement of facts. You are exactly who you think you are. Now let's go back to content creators of 2026. Though you don't need to be a content creator, this one literally applies to anyone. Ni vile ninajiongelesha as a content creator. This year we are going to be exactly who we think we are. This year kama unataka kuwa a food content creator, you need to convince yourself that by the way, it doesn't matter kama kuna 50 other people or 100 or 1,000 other food content creators. Sisi bado hatujui kupika beef. Yes, we have watched 50 other recipes, lakini bado hatujui kupika beef. We are waiting for you to come and teach us. Hatujui kupika ugali kabisa. We need you to come and teach us. You need to convince yourself delulu is the solulu. Otherwise, kama hauko convinced, kama bado utakuwa like kai, but unajua kuna watu wengine wenye wamewahi pika, hata hakuna kitu different nakuja kufanya, achana nayo. If you are a lifestyle content creator, you need to convince yourself that your life is so interesting that kuna watu wenye wanahitaji kukuona ukiamka, that kuna watu wenye wako hapa tu wanakaa wanaangalia, wanagoja kuona utakula nini breakfast, lunchtime utaenda wapi, leo utanunua nini. Like, you need to convince yourself that your life is literally a reality show worthy life. That is exactly what you need to think. And let me tell you why you need the audacity. Me personally over here, I almost quit content creation. Sijui kama mlinotice from last year mwisho mwisho hata this year ndio sasa nataka kurudi sasa vizuri to creating content. Nimekuwa ni kama nataka kupost lakini sitaki kupost, like I've been on and off. And it's because for a minute it almost got to me. Unajua tu statements yenye watu wana making about content creators. Mtu ako like sasa uko hapo unaosha tu nyumba unaamua tu kujirecord ama unaweka tu simu hapo unaanza kujiongelesha. Or this statement that people like ya watu kusema kuhusu shopping hauls, as people who do shopping hauls. Mtu ako like sasa unafanya ka shopping ka 10,000 unakuja una announce kila mtu, na kuna watu wenye wanafanyanga za 100,000 na hata hawa announce.
So for a minute I was just like, okay, ama maybe I am doing the most, ama maybe I'm oversharing. Ndio tena nikakaa hivi nikajikumbusha, by the way, number one, I'm doing this as a job. I'm hoping to take this as seriously as a career. Hata mi nataka iniaffordie to buy a Mercedes or a Range Rover, and you will see me in Jesus' name, amen. So yeah, this year nimeamua kujiconvince that, by the way, yes, kwa hii estate yetu probably 100 other people or 1,000 other people are going to be washing their houses na hawata record, lakini mimi nitaosha na nita record. Nitaosha vyombo and be like, by the way, there are people who will be entertained by my washing utensils and I will record for you. Nitaenda in a salon that has maybe 100 other people wenye hawata record, wataenda walipe, watengenezwe nywele. But guess what? Nita record because I will convince myself that kuna mtu amekaa tu hivi hata hajui kitu yenye atashuka, anangoja tu Influence Babe atashuka nini ndio hata apate idea ya kushuka. And you know what? I will be paid to go to the salon and just sit down, and then they'll pay me to just make my hair. And then another one will pay me to just have their brand kwa sink yangu nikiosha vyombo. Alafu mtu mwingine atanilipa, they will pay me to go to a holiday. Alafu I just go enjoy myself and post a few videos and then get out of there with a paycheck. Alafu sasa at the end of the year tupatane when I am just like small girl, big God, na my wins, wins, wins. And then at that time, at that point, remind me of this point over here. So hata wewe kama unataka kuwa content creator, whatever you think that you are, that is exactly, jiconvince tu, jiconvince that you're that good. Alafu ukuje upost. Kwani?
Machaji na manyonyo, nimecheki hizo picha za Evans Akoko, young billionaire jo. Huyu jamaa kumbe alikatwa hadi nini makagare jo. Watu walichinja mabolingo mtu wangu, alafu ni kama alikuwa nakulishwa jo. Ju kuna bolingo moja iko kwa mdomo. Wow. Inaka wenye huyu jamaa aliosha. Mtu wangu.
Pia ya Akoko Val, and what I can say is that she is the real definition ya bibi ya tajiri. Hao wengine sasa acheni kuforce magita ngo, endeni muuze uji.
Akoko Val, umepatia mtoto wa PP2 iPhone 17 Pro Max. 17 Pro Max ukampatia mtoto mdogo. Mtoto hata hajui kuandika jina lake umempatia. Hata sijasikia vibaya, mimi sijasikia vibaya, mimi sijaumwa. Sijaumwa na hiyo kitu. Sijaumwa. Mimi sijasikia vibaya, na kama mtu amesikia vibaya. Na kama mtu anataka kulia, ni moshi inakuja hii side. Mimi sitaki kulia. Are Android phones a joke to you? Akoko Val? Android phones, are they a joke to you? Unanunua simu, yani kwako simu pekee ni 700,000 juu uko na iPhone Pro Max 17 Pro Max mbili na iPhone 16 Pro Max. So 700,000 kwa simu. Wewe hata ndio unafanya Githinji anatutesa, ndio anaona ni kama tunaishi vizuri. Anapitia video yako anaona mtu ako na fridge ya 500,000 huyu hapa. Wakenya wako na fridge za 500,000. Anatufinya kwa sababu yako. You are the reason as to why we are suffering. Wewe tunateswa na serikali juu yako. Juu yani unangoja wazazi wa watoto wa PP2 Kenya mzima wanachafua mtandao na cakes. Cakes za Superman, cakes za Batman, cakes za nini? Unangojea after amenyamaza, alafu una surprise wako na iPhone 17 Pro Max. Do you even care about how they are going to feel, those kids? You don't care about the esteem of other parents. Jua ni mtu mbaya. Si unipe nini iPhone 16 Pro Max na utumii? Nikuwe natumia. Nimechoshwa na Android.
Mimi nawaambia wadau, wacha venye mnashindanga mkisema sijui fridge restock ni ya washamba, ni ya vienyeji. Mimi nikipata pesa vizuri na nikuwe niko na mtoto, tunakaa maisha kama ya Akoko Val. Nakwambia anatufanyia fridge restock every week. Sasa mimi nataka kuwa nawafanyia every day. Ai bana, money talks. Money talks.
When I grow up, I want to be a Akoko Val. Na usiniambie ati mimi ni mtu mkubwa, mimi I'm still children.
Mi bado ni mtoto jamani, I'm still children.
That is the life. Balling, balling, balling. Every day, Monday to Friday, 24/7. Balling. She is the real definition of tumia pesa ikuzoe.
Huyu hata ogopi pesa now. Pesa ndio inamuogopa, ameitumia mpaka inamzoea. That is how you should be living when you have money. Wacha watu waongee, wasema ati unafanya sijui vitu gani hizo. Shauri yao. We bora live that life. Use that money. I'm telling you, when I become Akoko Val, you'll be following me everywhere. Come with me, come with me. Mutachoka kunifuata. I'm telling you, the day I will get money, good money. This Michelle, forget about her. Atunapiga hapa story time. Sitakuwa na huo muda. So kama mko na story time, tumeni saizi wakati sijashika pesa vizuri. Juu nikiwa na pesa mtaniona. You see Elsa Majimbo? I love it when I see women with money, blessed women with pockets full of money. I'm like, involve me. Na wale wa kusema ati oh, ni peer pressure, ni peer pressure. No. No, you are in the wrong direction. Don't look at it that way. Look at it as if one day it's gonna be you. Because it's gonna be you one day. Say amen. I love that woman. I really do. We kama umpendi yako ni chuki na wivu. Nani apenda Akoko Val? Tuanzie hapo. Huu. Na nikimalizia hii video, kama kuna mtu anajua shule naweza enda nisome, ni learn Akoko Val kama course, tell me ndo niende huko ni enroll mapema. By the time I'm finishing, I'm already balling. Let us dream big. Okay? Have a lovely day.
Now, Akoko Val just did her weekly fridge restock, according to her. And if there's one thing that has really surprised me, ni hapo part ya groceries, kina nyanya, vitunguu na some parts of fruits. Nimeona hapo Akoko Val anaziosha na sabuni. Is it that mi ndo ni kienyeji siwezi elewa ama inafaa kuwa hivyo? Can someone just tell me, hizo fruits na groceries zinafaa kuoshwa na sabuni ama ni mimi tu ndio ni kienyeji?